Nimeaibika, hii sio Wasafi tuliyojitahidi kuijenga. Ni maneno ya Diva the Boss, ambapo saa chache kabla ya kutangaza rasmi kuacha kazi Wasafi Media, mtangazaji maarufu Diva the Boss Diva ametoa waraka mzito kwa uongozi wa Wasafi TV na Wasafi Media, akielezea masikitiko yake makubwa na kukerwa na maudhui yaliyoyaita ya aibu na kinyume cha maadili ya taasisi hiyo. Kupitia ujumbe wake alioelezea kwa uongozi, Diva anasema: "Nimeandika haya kwa moyo mzito na huzuni kubwa kuhusu maudhui yanayopeperushwa hivi karibuni kupitia jukwaa letu. Kama mtu ambaye nimejitoa kulinda heshima na taaluma ya taasisi hii, nahisi kuaibishwa sana." Akimaanisha kipande cha maudhui kilichohusisha Bushoke aliyekuwa akizungumzia kuhusu Diva kwenye mahojiano. Diva alilaani vikali namna kilivyorushwa bila kujali athari zake binafsi wala hadhi ya chombo hicho cha habari. Kwa mujibu wa Diva, anadai kwamba maudhui haya hayafai kwa jukwaa letu. Hii sio Wasafi tuliyojitahidi kujenga kwa heshima na maadili. Huu ni mtindo wa Maimatha, sio wetu. Diva aliongeza kuwa anathamini kazi yake, lakini hathamini zaidi utu wake, akitaka heshima ile ile anayowapa wengine apewe. Katika sehemu nyingine ya ujumbe wa Diva alimwelezea maneno ya moja kwa moja msanii Luta Bushoke akimtaka kuacha kutumia jina lake kama kiki ya kurudi kwenye tasnia, akidai kwamba move on my brother, hii imekuwa too much sasa. Kama shabiki wako, kama mtu wa vyombo vya habari, ni kama mwanamke, najihisi kudhalilishwa na kusikitishwa. Muda mfupi baada ya ujumbe huu, Diva alituma barua rasmi ya kujiuzuru na kuthibitisha kuwa anapumzika rasmi kutoka Wasafi Media baada ya miaka 4 ya mafanikio makubwa. Lakini Diva the Boss aliweza kufunguka kwa kudai kwamba wapo watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi pale Wasafi ambao walikuwa wanapenda kumchafua na walikuwa hawampendi, na ndio maana hata watu wa kina Mwijaku walikuwa wanadai kwamba pale anapofanya kazi hawampendi, na wakatumia kama content ya kudai kwamba hawampendi, kwa kudai kwamba ni kweli, kwa kuwa watu wameweza kuonyesha dhahiri bin shairi kwamba kweli hawampendi. Diva ameweza kuwasilisha barua yake ya kuacha kazi rasmi Wasafi baada ya kutumikia kwa miaka 4.